Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtangaza Pablo Franco Martin kuwa mkuu wa benchi la ufundi wa klabu hiyo, na kama kawaida wanasoka wamekuwa na chambuzi mbalimbali kutoka engo mbalimbali za mtazamo juu ya ujio wa kocha huyo Pablo Franco Martin. Wacha nikupe wasifu wake, kitaalamu wanaita curriculum vitae, ama kwa lugha nyepesi ni CV ya Pablo Franco Martin, Muhispaniola huyo. Tukianza kwenye upande wa elimu, Pablo Franco Martin yeye ana UEFA Pro license, lakini pia ana degree katika physical activity na sports science, lakini ana master degree ya mpira wa miguu na uchambuzi, ana master degree ya physical training katika mpira wa miguu. Lakini pia Pablo ni profesa wa tactic, technique na methodology. Kwenye upande wa experience sasa, Pablo amefundisha vilabu mbalimbali nchini Spain. Mwaka 2007 mpaka 2008 amefundisha klabu ya Alcobendas FC akiwa kama kocha msaidizi. Mwaka 2008 2009 Pablo amefundisha CD Mostoles kama kocha msaidizi, lakini pia 2009 2010 Pablo amehudumu katika klabu ya CF Fuenlabrada kama kocha msaidizi. Klabu hiyo inapatikana nchini Spain. Lakini mwaka 2010 2011 Pablo alikuwa ni kocha mkuu wa CD Santa Eugenia iliyoko huko Spain, na mwaka 2011 2012 akarejea tena Fuenlabrada kama kocha msaidizi. CD Illescas ikamwajiri kama kocha mkuu mwaka 2012 2013, na baadaye 2013 2014 akaenda kuhudumu kama kocha mkuu katika klabu ya CD Puertollano. Baadaye 2014 2015 Getafe B wakamwajiri kama kocha mkuu, lakini 2014 2015 katika msimu huo huo akapanda na kuwa kocha mkuu wa klabu ya Getafe. FC Saburtalo wakavutiwa na huduma yake msimu wa 2015 16 na kumkabidhi kijiti cha kuwa kocha mkuu kuinoa klabu hiyo. Beijing ya China wakamualika na kumpa mkataba kama kocha msaidizi msimu wa 2017 2018. Baadaye Real Madrid wakavutiwa na huduma yake na kupata kibarua cha kuwa kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Real Madrid msimu wa 2018 19. Klabu ya Qadisiyah kutoka Kuwait na yenyewe ikapenda huduma ya Pablo Franco Martin mwaka 2019 mpaka 2021 ilimpa kazi ya kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, na baadaye mwezi Novemba tarehe 6 2021 wekundu wa Msimbazi Simba wakatangaza kumwajiri Franco Martin kama kocha mkuu wa kikosi hicho. Kwa CV hiyo, kinachosubiriwa ni kuona je, wasifu wa Pablo utaakisi ubora katika timu uwanjani, mpira utatumbukia wavuni, mafanikio gani ataleta ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, atakata kiu ya wanasimba. Yote ni maswali ambayo yamezagaa katika kona mbalimbali. Je, mfupa uliomshinda Mfaransa Didier Gomes da Rosa atauweza Muhispaniola Pablo Franco Martin na kurejesha wekundu wa Msimbazi Simba katika makali yake? Kimahesabu yote yanawezekana, kama vile ambavyo inawezekana kupiga mkwanja na Win Princess kupitia tovuti yao www.winprincess.